Naam. Karibu katika taarifa hii ambayo inamhusu mwamba mwingine, mwamba wa taifa la Rwanda, Paul Kagame. Paul Kagame bwana amefanya jambo moja ambalo ameiheshimisha sana Afrika. Amemfunga Mchina ambaye amenyanyasa Wanyarwanda. Je, ingekuwa katika nchi yako yangetokea haya? Upo usemi unaosema kwamba jamii isiyojiheshimu haiwezi kuheshimika. Huwa naipenda sana hii kauli, huwa naupenda sana huu msemo kwamba jamii isiyojiheshimu yenyewe pia haiwezi kuheshimika. Paul Kagame ameamua kuiheshimisha jamii ya Wanyarwanda pamoja na mambo yake mengine, lakini katika hili ninampongeza Bwana Paul Kagame, rais wa Rwanda. Amemfunga Mchina ambaye alifanya kosa la kuwacharaza viboko Wanyarwanda waliokuwa wanafanya kazi katika maeneo ambayo amepewa kipande cha kuwekeza. Kuna video clip ambayo ilirekodiwa Wanyarwanda hao wakiwa wamefungwa kwenye mti wanachapwa viboko na huyo Mchina. Video hiyo baada ya kurekodiwa ikasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mchina huyo akiwachapa viboko Wanyarwanda hao. Baada ya kuonekana video hiyo mtandaoni, serikali ya Rwanda ikaamua kuchukua hatua, na hatua hiyo madhubuti chini ya Rais Paul Kagame, serikali imemfunga Mchina huyo miaka 20 jela ili iwe fundisho kwa watu wengine kudharau utu wa Waafrika. Lakini pia alikuwepo Foreman ambaye pia ni Mnyarwanda, naye kafungwa miaka 12 kwa kuchekea ujinga huo wa unyanyasaji wa Waafrika. Jambo hili Paul Kagame anapaswa kupongezwa sana. Ni mahala pengi sana ambapo Wachina wanafanya kazi, wananyanyasa na kuwadharau sana Waafrika. Tumeshuhudia mahala pengi sana. Lakini je, wanachukuliwa hatua gani? Je, ni haki? Je, ni heshima kwa Mwafrika? Waafrika tunaonekana kama watu wajinga tu, kitu ambacho si sawa. Na Rais Paul Kagame ameonyesha mfano huu mzuri sana kwa kumfunga Mchina huyu miaka 20 jela ili waache kudharau Waafrika. Wanakuja kutafuta utajiri Afrika, wanakuja kutafuta biashara Afrika kupitia rasilimali zetu, lakini pia wananyanyasa tena Waafrika, jambo ambalo si sawa. Na ili viongozi wa Afrika wanapaswa kujifunza na kuchukua huo mfano wa Paul Kagame kufanyia kazi katika mataifa mengine. Inatia huzuni sana kuona Mwafrika ananyanyaswa na Mchina, Mchina ambaye amekuja kutafuta maisha nyumbani kwetu, Mchina ambaye amekuja kutafuta utajiri kupitia rasilimali zetu kwenye migodi, na maeneo mengine. Upo wakati wa ujenzi wa barabara, kuna Mchina alikuwa anataka kumnyanyasa Mtanzania mwenzangu. Niliingilia kati, na nilipoenda kwenye eneo lile sikufanya chochote, ila nilisimama na kumwangalia kwa macho yangu yote yule Mchina. Akashtuka, akaamua kuondoka lile eneo. Nguvu za asili ya Mwafrika zilinijia, na yawezekana kuna jambo ambalo lingetokea. Tupinge kabisa Mwafrika kunyanyaswa na Mchina. Tupinge kabisa Mtanzania kunyanyaswa na mtu ambaye sio Mtanzania. Lazima ifike mahala kwamba tujiheshimu ili tuheshimiwe. Vinginevyo hatuwezi kuheshimiwa kamwe. Nimpongeze pia Rais wa mabunge duniani Dr. Tulia Ackson kwa kauli yake aliyokuwa ameitoa Mbele ya wale wazungu waliokuwa na muoji maswali ya kijinga, akawaambia, msifikiri sisi ni watumwa wa akili. Jambo kama hilo ndivyo tunavyotakiwa Waafrika, kwa sababu tumeonewa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha, tunaonekana kama nyani wanaonuka, kitu ambacho hatupaswi kukiendekeza, hatupaswi kukifumbia macho, na lazima kama Waafrika tuinuke na kusema inatosha. Sisi sio mifano ya binadamu, sisi ni binadamu kamili, na Afrika ndiyo yenye rasilimali. Sasa tunapoona wenzetu wananyanyaswa, tunapoona Mwafrika ananyanyaswa, tunapoona Mwafrika anakebehiwa, hatupaswi kunyamaza. Mimi nampongeza Paul Kagame katika jambo hilo. Sijui wewe mtazamaji una maoni gani katika jambo hili la Mwafrika kumfunga Mchina miaka 20 baada ya kunyanyasa Waafrika wenzake? Karibu.